Rais Samia analeta mabadiliko makubwa sana kwenye kata yetu ya Vingunguti. Mheshimiwa Katibu, kwenye akaunti ya shule ya sekondari kuna milioni 78. Juzi nikapokea ugeni kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Rais Samia ameusitisha kwa muda ujenzi wa shule ya sekondari, lile jengo ambalo tuliolivunja. Amesema iandaliwe BOQ ya kutengeneza madarasa 20 ya ghorofa. Mama Samia oye! Mambo haya Gaza ndio yanawauma na ndio maana wanaumia sana, na sisi tutaambia tu waendelee kuumia, tutaendelea kupiga kwenye mshono. Kwa tutarajie kupokea madarasa hayo 20 ambayo ya ghorofa, na wataalamu wale wameelekeza vile vyoo vya walimu wakuu wale vyote vivunjwe, manake linajengwa jengo la kisasa. Mama Samia oye! Manake itaendana na fensi, itaendana na geti la kuingilia magari. Tulifanya kikao na mabalozi wa Kombo pamoja na mabalozi wote, tukazungumzia changamoto ya maji kwenye mtaa huu. Kama unakumbuka, mwaka jana niliitisha kikao pale Anatoglo, tukawaita ndugu zetu wa DAWASA na baadhi ya wananchi wa Kombo walikuwepo juu ya visima vya maji, na DAWASA akatuhakikishia kwamba wanaleta mabomba ya maji matamu, lakini endapo maji yale yatakatika, DAWASA watawafungulia yale maji ya visima. Ndio makubaliano yetu. Lakini toka nihamie Kombo nikawa naiona kama vile chenga chenga, sielewi elewi, ndio nikaitisha kile kikao. Majibu ya kile kikao, nawapongeza sana ndugu zetu wa DAWASA. Tayari washaanza kutoa mabomba kutoka, kuzika mabomba kutoka kwenye kisima cha kakangu Tulizo pale kwenda mtaani. Kwa hiyo maana yake tutalisimamia kuhakikisha maji yale ya chumvi ambao wao walisema watatufungulia na hivi sasa wafungui, yale yaweze kupatikana. Kombo oye! Na hii itapunguza mzigo wa wananchi kutoa gharama kubwa sana kwa watu binafsi. Ninaposikia kuna watu kwa mwezi wanalipa 20,000, wengine wanalipa 15,000, kuna wengine wanalipa 25,000 hadi 40,000, hesabu hiyo inafika. Kwa naombeni sana wananchi wa Kombo, swala la maji nimelibeba na nitalifuatilia kwa umakini mzuri sana. Kombo oye! Na hii changamoto tutahakikisha tutakubaliana na ndugu zetu wa DAWASA. Kama wao wameshindwa kufufua vile visima, ila hapa siahidi, nazungumza, siwaahidi, nazungumza. Kama wao wameshindwa na maji yao yale ya chumvi na visima vyetu wamevichukua, ila wananchi wanapata huduma kutoka kwa watu binafsi, si umenifahamu? Na hakuna shida yoyote. Nikishajiridhisha hivyo, nitachimba kisima kwenye mtaa wa Kombo. Kombo oye! Kwa nini watu binafsi wanaumiza wananchi? Kwa mwezi mtu anaweza akachajiwa 30,000, inafika 40,000, hiyo ndio inavyokwenda. Maana yake angetuachia ile maji ya chumvi ingeweza kuwasaidia wananchi wa kawaida, na gharama ya kulipa DAWASA itakuwa ni ndogo. Na nimshukuru kakaangu wa Waziri Aweso kwenye kikao kile akasema kabisa atamtuma mkurugenzi wake kuja kuangalia swala la maji kuhakikisha anapatikana katika mitaa yote ya Vingunguti, na ikiwezekana kina mzee Mtelela waweze kupata unafuu walau wa kukopeshwa. Kwa hiyo tumuombeni Mungu kakaangu Aweso ili mradi ahadi hii ya kumleta mkurugenzi wa DAWASA iweze kufikiwa. Si mmenifahamu ndugu zangu ni hapo? Ikiwa DAWASA wamekataa au bado mfumo wao uko vile vile, hawaruhusu yale maji ya chumvi, tutafanya maamuzi magumu. Kisima hicho tutakichimba, tutakabidhi serikali ya mtaa, wao sasa wasambaze. Maana yake ni kwamba pale hakutakuwa na gharama yoyote. Na hii ni vita kubwa sana tunaenda kuingia ndani ya mtaa wa Kombo. Maana nilivyokuwa kule Miembeni, watu binafsi wakawa wanaumia kwa sababu nilichimba kisima na maji yakawa bure. Sasa akawa analalamika kwamba maisha yao yamekuwa magumu kwa sababu nimechimba kisima. Nisikufiche katibu, nilirogwa sana. Lakini bahati nzuri msinga upo.
Nimedunda hadi leo, hadi ninahama. Kwa na Kombo wajiandae watu binafsi. Kama hatujafanya makubaliano na DAWASA, hapa tutachimba kisima kikubwa. Gharama hiyo itakuwa ni umeme tu. Pampu imeungua, mpira umeharibika, mwamba nipo. CCM oye! Kwa hiyo watu binafsi wajiandae kwa hilo, endapo mazungumzo yale yatakuwa yamekataa. Lakini Mheshimiwa Katibu, kuna kivuko sasa hivi tunajenga, natumaini kesho kesho kutwa kitakuwa kimekamilika, ambacho kivuko hiki mvua zikinyesha Kombo, watoto kuja inakuwa ni shida kuja shuleni, inabidi wazunguke, ambapo hapo ni jirani na katibu wetu wa vijana tawi la Kombo. Kwa hivi sasa mkandarasi yupo site na ni wetu ndio umuhimu, na kile kivuko kimegharimu kama 700,000 hivi. Kwa hiyo wanaendelea kukimalizia. Kwa hiyo niwaambieni watu wa Kombo, tulieni, msiwe na wasiwasi, achaneni na propaganda. Chama cha Mapinduzi kipo na kitatatua kero moja baada ya nyingine. Dege, tunakualika Butiama. Najua wewe ni mpenzi sana wa Msondo Ngoma na unapenda sana ule wimbo, kauli yake baba ya mwisho aliyeitoa mwamba, mwanangu wewe kitinda mimba, pokea usia wangu, anaye kuchukia mpende, asiyekupenda zidisha. Mle utajua wapi bwana hayo? Leo ulikuwa Tabora tu uko utajua wapi hivyo vitu? Hiyo watu wa mjini hapo. Kwa hiyo tutakaribisha kwenye uzinduzi huo. Utakuwa hakuna maneno. Watoto wengi wa kwa Mnyamani kusoma kwenye shule hii ya Kombo ndiyo iliyomlazimu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatuingizia takriban milioni 120 na 800,000 kwa ajili ya madarasa 5 na matundu ya vyoo 6. Lakini Mheshimiwa Rais akaona hapana, huu mzigo lazima niupunguze Vingunguti. Ndio sababu ikamlazimu sasa kujenga shule mpya kwa Mnyamani. Kaka yangu Dege, hongera sana kwa kupata shule mpya. Tunatarajia mwakani sasa watoto wa kwa Mnyamani hawatakuja tena Vingunguti. Kwa Mnyamani watabaki kwa Mnyamani, wa Vingunguti watabaki Vingunguti. Hayo ndio maendeleo ambayo ndugu zetu wa Gaza yanawauma. Sasa tumalizie kwenye kile kiporo. Kwa wakasema kwamba shule ile inaongozwa na mtu wa Gaza, mwenyekiti wake, kwa hiyo ndio maana haipati maendeleo. Ndugu zanguni, tulipokea madawati takriban 200 katika shule zetu za msingi. Kila shule tuliipa madawati 50 ikiwemo hii ya Mtakuja. Lakini katika ukarabati wa mashule yetu ambayo kwa yanavuja katika kata yetu ya Vingunguti, shule ya kwanza kuanza nayo ilikuwa ya Mtakuja, na kipindi hicho mwenyekiti wa shule alikuwa yule yule ambaye ni mwenyekiti wao kutoka upande wa Gaza. Kama unakwenda kwa Kifigisa kushoto, yale madarasa matatu ya mwisho yalikuwa hayatumiki, na ilifikia mara mvua ikinyesha yanapigwa mle. Tukakaa kama kamati ya maendeleo tukasema tuanze na shule ile. Kwa hiyo hii shule ya Kombo ambayo naizungumzia imeboreka ni kwa sababu kubwa, mrundikano wa watoto ni wengi, na Rais Samia alielekeza fedha zote zipelekwa wapi? Kombo. Kombo oye! Kwa hiyo hatuna ubaguzi wowote ambao tunaufanya kusema katika shule ile tunaipinga, hapana. Akasema kwa vile mwenyekiti wa shule ya Kombo dadangu Jamila, hapana. Pale tulichokiangalia, Kombo ina watoto takriban 3,000 na shule ya Mtakuja ina watoto kama 2,000 na maana yake ni lazima madarasa yatajengwa shule wapi? Ya Kombo. Jamani, tupo sawa sawa hapo? Lakini vile vile wakazungumzia hoja yao nyingine juu ya barabara. Ndugu zanguni, sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hatutakaa tena kuzungumza habari ya barabara, kwa sababu Rais Samia ameshaimaliza hiyo biashara, na nyinyi ni mashahidi. Tulishafanya vikao Anatoglo, tulishafanya vikao Miembeni na wataalamu wa DMDP. Sasa leo mimi nikija kwenye jukwaa nazungumza tena masuala ya barabara, inakuwa kama vile naurudisha mziki nyuma. Hii biashara tumeshaimaliza, na hivi sasa wataalamu wapo kwenye feasibility study kwa ajili ya kuangalia, je, tunafanyaje, fidia inakuwaje, wapi unapita mtaro, barabara itakaa sehemu gani, wapi itapita, tutaweka taa za barabarani. Kwa hiyo ndio hatua ambayo tunakwenda nayo. Sijui tupo sasa ndugu zangu. Kwa hatuwezi tukasimama hapa tukazungumzia mradi wa barabara.
Moto aka Baalia.
Jamani, kaka yangu Chogeo kamaliza mzigo wa fitina. Anasema wao wanachotaka Azam waangalie sinema zetu na mpira. Azam oye! Amase! Amase! Watu wanakimbia wanaweza kaumia, wakataka first aid. Sasa
Ndundu.
hii imeingia juzi kutoka Istanbul. Hii imeingia juzi kutoka Istanbul. Mambo haya ndio Gaza wanaumia. Wao wakija maneno sio vitendo.
Niseme nisiseme? Wao wanafanya mikutano, wanafanya vikao vya harusi, sisi tunafanya mikutano. Sisi tunafanya mali Saidi Kumbi la Moto. Bali yawe.